Chapter.
Hazina ya ajabu iliyopatikana katika meli iliyozama zaidi ya miaka 350 iliyopita. Ni karibu usiku wa manane tarehe 4 Januari mwaka 1956 na staha za jumba la kifahari la Uhispania. Nuestra Senora de las Maravillas, mama yetu wa maajabu kwa Kihispania, iko kimya. Sauti tu ya bahari na upepo unaobembeleza matanga ya meli kubwa ndiyo inaweza kusikika. Maravillas inaelekea Uhispania baada ya kukusanya ngawira ya fedha iliyopatikana kwenye ajali ya Jesus Maria de las Limpia Concepcion, meli iliyokuwa imezama kwenye mwamba karibu na nchi ambayo sasa inaitwa Ecuador. Lakini ndani ya sekunde chache kila kitu kilibadilika. Itilafu ya kimtandao ya Nuestra Senora de Concepcion, meli iliyokuwa ikisafiri pamoja nayo, iligongana na meli ya Maravillas na kuisukuma hadi meli hiyo ya Uhispania hadi kwenye mwamba. Chini ya dakika 30 ilikuwa imezama hadi chini ya bahari ya Atlantic. Kati ya watu 150 walikuwa ndani ya meli hiyo, ni 45 pekee walionusurika. Katika kipindi cha karne 4 zilizopita, kaburi la mali la Maravillas ambalo liko umbali wa kilomita 70 kutoka pwani ya Bahamas limevamiwa na misafara kadhaa. Lakini zaidi ya miaka miwili iliyopita, timu ya kimataifa ya wahifadhi wanakiolojia chini ya maji imefanya kazi ili kurejesha baadhi ya maajabu yaliyoachwa nyuma. Usafirishaji huo sasa unaonyeshwa kwa mara ya kwanza kwenye jumba la makumbusho la bahari ya Bahamas lililofunguliwa hivi karibuni. Yaani, Maravillas ni sehemu muhimu ya kihistoria ya bahari ya Bahamas. Carl Allen, mfanyabiashara mfadhili na mwanzishi wa Allen Exploration, kampuni inayohusika na juhudi za uokoaji, alisema katika taarifa. Kuzama kwa meli kuna historia ngumu. Vipande vingi vilipatikana na safari za Uhispania, Kiingereza, Ufaransa, Uholanzi, Marekani na Bahamas wakati wa karne ya 17 na ya 18 uliongezeka. Mwanakiolojia wa mradi wa baharini James Sinclair pia alidokeza katika taarifa iliyotolewa na Allen Exploration kwamba meli inaweza kuwa imefutiliwa mbali na uokoaji na vimbunga vya zamani, lakini timu inaamini kuna hadithi zaidi huko. Kulingana na jumba la makumbusho, moja ya vipande muhimu zaidi vilivyopatikana na msafara wa hivi majuzi ni kidani cha dhahabu kilicho na msalaba wa Santiago, yaani Mtakatifu James katikati. Kipande cha pili kina msalaba sawa unajitokeza kutoka kwa zamaridi ya Colombia yenye umbo la mviringo. Umbo la nje hapo awali lilipambwa kwa zamaridi 12 zaidi zikiwakilisha mitume 12. Hizi zinawakilisha ushahidi wa kuwepo kwenye bodi ya agizo la Santiago, shirika la kidini la kijeshi la kifahari lililoanzishwa katika karne ya 12 nchini Hispania na Ureno. Mashujaa wake walikuwa wakifanya kazi haswa katika biashara ya bahari. Wakati baharia Mreno Vasco da Gama, mzungu wa kwanza kusafiri hadi India, alipochukua uongozi wa meli 21 kati ya 1502 na 1503, alisafiri na mashujaa wanne wa agizo hilo. Ugunduzi mwingine muhimu ulikuwa sarafu za fedha na dhahabu, zamaridi, amethisto, mkufu wa dhahabu wenye urefu wa mita 1.8 na baa ya fedha yenye uzito wa kilo 34. Lakini Allen na timu hawakupata hazina tu. Msafara huo uliokoa vitu kadhaa kutoka kwenye mabaki hayo ambayo ni pamoja na baadhi ya alama za mwisho za meli hiyo, balasti ya mawe, viunga vya chuma ambavyo wakati fulani vilishikanisha mwili pamoja na nati bawa kutoka kwa chombo cha kuongezea cha shaba kinachoitwa astrolabe. Vitu vingine vilivyopatikana ni pamoja na jagi la maji, sahani na chupa za mvinyo zilizotumiwa na wafanyakazi wa meli hiyo. Lakini umuhimu wa Bahamas, Allen Exploration alisema inanunia kuhifadhi vipande vya hazina hiyo iliyopatikana katika pwani ya Bahamas, wazo ambalo linaungwa mkono na idara ya makumbusho ya bahari ya Bahamas.
Yaani, kwa taifa lililojengwa juu ya bahari, inashangaza jinsi inavyoeleweka kidogo kuhusu uhusiano wa Bahamas na bahari. Michael Patemane, mkurugenzi wa makumbusho, alisema wachache wanajua kwamba watu asili wa Lucayan kwa mfano waliishi hapa miaka 1300 iliyopita, au kwamba watu karibu 50,000 walifukuzwa kwa nguvu na Uhispania, wakalazimishwa kutafuta lulu huko Venezuela na wakatoweka katika kipindi kisichozidi miongo mitatu, alikumbuka. Endelea kuitazama taarifa.com kuweza kupata makala mbalimbali na taarifa mbalimbali.